Mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava na kwenye upande wa modeling na upande wa video vixen, ambaye anafahamika kama Gigy Money. Huyu Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz. Ni washikaji ambao sio wameanzia jana, yani since way back huko nyuma ni washikaji na wana kinoma noma. Diamond Platnumz na Gigy Money ni watu ambao wapo karibu kupita maelezo, ila watu wengi tu iko kitu wakifahamu. Mara kadhaa kumekuwa na tofauti kati ya Zuchu pamoja na Gigy Money, lakini mara nyingi zinaendaga zinaisha, zinaenda zinaisha. Siku moja alishai kuposti Mange Kimambi na kusema kwamba Diamond na Gigy Money wanatoka kimahusiano, na watu wanachoamini kwamba Diamond alitoka kimahusiano na Gigy Money zamani, lakini kwa kile ambacho amekisema Mange Kimambi, amesema kwamba still now bado wapo kwenye mahusiano na wanadeti kimya kimya, na kitu hiko Zuchu anakifahamu. Sasa usiku wa jana kuna kitu ambacho kimetokea kati ya wawili hao na akifahamiki nini ambacho kimetokea, lakini Gigy Money akaingia Insta Live na kuanza kumtolea maneno makali Diamond Platnumz na kumtukana matusi ya nguoni na kusema kwamba yeye ni star kitambo sana. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya wasione kama anatafuta ustar na nini, lakini yeye ni star tangu huko zamani. Kila kitu anachokifanya yeye ni star. Lolote ambalo analifanya lazima lizungumziwe mtandaoni, yeye ni star. Kwa hiyo yeye na mpenzi wake Zuchu wakae mbali na yeye, yani kwamba Diamond pamoja na bibi Zuchu wasimfuatilie kwa jambo lolote Gigy Money. So kile ambacho mara kadhaa amekuwa akikiposti bibi Zuchu ni kama sometimes anampiga madongo Gigy Money. Japo anashindwa kwenda direct, lakini mara kadhaa Zuchu amekuwa akileta maneno fulani vya Uswahili design kama anampigia dongo. Hata ile show ambayo alifanya Kendra Locks hadi ikapelekea yeye kufungiwa kwa yale maneno ambayo aliyazungumza jukwani, hili dongo lilikuwa ni kwa ajili ya Gigy Money. Na Gigy Money alimcheka sana kipindi Zuchu alipopata adhabu ya kufungiwa kwa yale matusi ambayo yaliyotukana pale jukwani. So wawili hawa kati ya Zuchu na Gigy Money ni watu ambao hawapatani hata kidogo, japokuwa mara kadhaa kuna house party ambazo zinaandaliwa na Diamond Platnumz. Gigy Money anafikaga pale, lakini Gigy Money akifika pale kwenye hizo house party huwezi kumuona Zuchu. Zuchu mara nyingi anakuwa anajifungia ndani au inaweza ikapelekea akaondoka maeneo hayo. Wawili hao ni watu ambao hawapatani kabisa, lakini Diamond Platnumz mara nyingi inapotokea ugomvi kati ya Zuchu na Gigy Money, yeye hazungumzagi lolote. Mara nyingi huwa anakaa pembeni tu, anakaa kimya, yani haonyeshi kumsupport hata Zuchu, ananyamaza tu, aache namna ambavyo anatukanana na vitu kama hivyo. So Gigy Money ametukana sana kwenye Insta Live na watu wakamwambia nini ambacho kinaendelea, ikiwezekana sio njia sahihi ambayo ameitumia kwenda kutoa matusi kwenye mtandao wa Instagram. Ni vyema bora angemtafuta mwenyewe Diamond, angeongea naye au Zuchu.